Mtazamaji wa Global TV, leo niko na mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam African, lakini pia mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Mzee Sunday Manara. Mzee, heshima yako.
Asante, nashukuru fa.
Kwanza tuambie tu kidogo maisha yako ya soka kipindi hicho na ushabiki wako na mpaka sasa ukoje?
Mimi nilikuwa mtumwa wa mchezo wa mpira. Nilikuwa napenda sana mpira kuliko wenzangu. Labda wenzangu wanapenda mpira lakini viwango vya kupenda vinatofautiana. Ndio maana labda nikawa nacheza vizuri kwa sababu nilikuwa tayari muda mwingi naupoteza katika mpira. Na si mimi peke yangu na mdogo wangu Kasim Manara. Tulikuwa ukituma sisi mashati yangu mimi ukinituma unipe na mpira napiga barabarani mpaka nakokwenda huko. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa mtumwa, labda niseme lugha hiyo ndio katika sana.
Ushabiki
Mimi ni Yanga, timu ambayo ilonilea, timu ambayo imeniweka katika hali ya umaarufu kwa muda mrefu, na sina la kuweza kuwalipa zaidi ya kuwa nibaki mshabiki wao tu. Ni kweli Haji nilivyomuona kama ni Simba, maana toka zamani alikuwa na mpenzi wa Simba. Kwa sababu babu yake mzaa mama alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, na alikuwa anampenda mjukuu wake kiasi cha kwamba akataka kumshawishi yeye awe naye karibu zaidi katika mapenzi ya Simba. Sikumkatalia, niona jambo zuri kwa sababu ule bado ni mchezo tu, sio dini au hana madhara yote. Na hata akiwa mdogo Haji alikuwa anaipenda sana Simba. Mimi nakumbuka iko siku moja mitaa ya mtaa Simba Kariakoo pale akicheza mpira barabarani, Yanga na Simba iko redioni wanacheza, akasikia goli limefungwa, basi alitoka na furaha kubwa sana, akaweza kukimbia anazunguka mtaa mzima, bwana Simba Simba Simba. Kumbe alivyorudi kule akakuta kumbe sio Simba ndo waloshinda, Simba ndo wamefungwa. Kwa hiyo Haji alilia mpaka akapata na homa. Akaenda nyumbani kampeleka. Huo wakati alikuwa ni mdogo bado, mdogo sana. Maana mapenzi yake yeye ni katika Simba ilikuwa kutokana na babu yake Simba, alafu na bibi yake mzaa mama alikuwa anapenzi Simba, basi baba yake ndo alikuwa Yanga na baba yake mkubwa Yanga na baba yake mdogo Yanga. Lakini aliamua hilo na mimi nikaridhika naye, nikaona sawa sawa tu.
mpaka sasa umeona kuna chochote ambacho Haji Manara amekistawisha ama kuna mafanikio yote ambayo ameleta hapa Tanzania kwa ajili ya ushabiki wao wa Simba na wanachama wa Simba na hata usemaji wa Simba?
Haji ni msemaji mzuri na ametengeneza taswira ya kuwa kwanza mimi nimefurahi jambo moja, ameleta taswira kama yeye amezaliwa albino Haji kama unavyofahamu, lakini vile vile ameweka matumaini kwa vizazi vinavyokuja, bwana waone kama mapungufu ya kuwa ya afya yasifanye watu wakate tamaa. Haji amekuwa ni mtu wa kawaida tu mitaani, lakini ameweza kugombana mpaka amekuwa maarufu na anazidi kuwa maarufu, wakati huku asiwasahau wale ambao wamekuwa wapenzi wake, asiwakere. Hilo ndo najaribu kuombea kwa Mwenyezi Mungu lifanikiwe, kwa sababu huko miaka nyuma ilikuwa maalbino ni watu ambao walikuwa kama rejected, lakini hiyo miaka ambayo mimi nafahamu nikiwa na mwanangu albino, ilikuwa ukimwona albino wakati mwingine unafikiria kama ni mtu ambaye wa ajabu, lakini Haji amekuwa anajiamini, na mimi nimefurahi sana Haji anavyojiamini mpaka kiasi kwamba yeye ni bora kuliko mtu yote mwinginewe, jambo ambalo litasaidia hata hawa vizazi vingine vinakuja kujiona kama kuna mtu aliweza na sisi tunaweza. Na yale si mapungufu, ni hali ya kawaida binadamu tu. Bwana, tatizo la ngozi likiwa limepoteza uwezo wake inatokea, lakini kichwani ndio kitu cha muhimu sana. Na Haji akili yake inafanya vizuri sana kichwani, mwelewa mwepesi, ana majibu sahihi, ana uwezo wa kufikiri, na hilo jambo ambalo hata mimi najivunia.
Wewe kama mzazi kipindi anakuwa na mambo ya mpira ulimshawishi ama kuna mtu alimshawishi ama ni familia yenu ilimshawishi? Ni kitu gani ambacho kilitokea?
Mimi nitaka Haji asome sana. Akiwa mdogo Haji na dada yake na ndugu zake nilipoteza muda mwingi sana asome. Nakumbuka nilipeleka Bunge Primary School, nilipeleka Madras Abasia, na nikapeleka kwa Mgaya. Kwa hiyo akawa Haji bwana kwenda akitoka Bungeni anafanya tuition, anakwenda madrasa mara mbili, Abasia na kwa Mgaya. Na nilikuwa pamoja na kucheza mpira, nilikuwa kila siku lazima nikae nayo angalau saa moja. Mimi na wanangu wote, Haji na dada zake wote nikae nao, lazima nifanye correction. Sikuishia hapo, nilikwenda mpaka nikatengeneza urafiki na mwalimu mmoja wa headmaster wa shule ya Huru, aje kila siku ya Jumapili tufanye revision Ya masomo yao wote kila siku ya Jumapili tunywe nayo chai asubuhi. Bwana, hiyo ni commitments ambayo niliamua mimi kwa sababu nilipata maalbinos wawili, dada Haji na dada yake ambaye bahati mbaya sasa hivi mwenyewe mwenzie ni marehemu, alafu na nilizaa watoto wengine watatu ambao wa kawaida, na walikuwa wote ni wazaa katika span ya mwaka, tofauti ya mwaka mmoja mwaka mmoja. Kwa hiyo nimekuza wanangu nikiwa na umri wa miaka 19 mpaka kufika 22 na watoto watano.
Hongera.
Kwa hiyo unaweza kuelewa namna gani kusomesha kulivyokuwa kugumu, lakini nashukuru Mungu wanangu wote wamesoma vizuri. Dada yake Haji mkubwa yuko South Africa anafanya vizuri, alafu anakuja Haji anafanya vizuri. Kuna mwingine ni mwanasheria wakati anafanya kwa IGP anafanya vizuri, na kuna mwingine yuko NCCF anafanya vizuri, na kuna mwingine daktari anafanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu, devotion imeniweka katika hali ya kuwa wanangu labda nitapata bahati ya kuona wajukuu zangu nao vile vile wanafanya vizuri.
Kwenu mnaonekana kuna asili ya mpira. Je, kuna kitu gani hapo? Kuna asili gani kwenye familia yenu? Maana naona ndugu yako Kasim mpira, wewe mpira, Haji mpaka sasa mshabiki wa mpira. Umesema babu yake Haji pia alikuwa mwenyekiti wa Simba enzi hizo.
Na kaka yetu mkubwa alikuwa Kitwana Manara, alikuwa mtu hamna lolote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu alijalia akatoa katika mipira, basi ikaonekana kama kuna kitu, na kwa bahati nzuri wengi katika mipira tulifanya vizuri.
Naam.
Kakaangu Kitwana Manara alikuwa goalkeeper timu ya taifa Tanzania bwana kwa miaka mingi sana, na akaja akawa goalkeeper na mchezaji center forward wa mbele kabisa miaka mingi sana, na mimi nikawa ni mchezaji mpira ambaye nilipata sifa nyingi sana, heshima nyingi sana, na mdogo wangu Kasim Manara alipata heshima nyingi sana mpaka sasa hivi anaishi Belgiji, mchezaji mpira, lakini hamna mitishamba au mirathi au si hapa, ni basi imetokezea tu.
Hivi sasa Haji Manara amefunga ndoa. Unamtakia nini na mke wake Naida?
Kwanza nimefurahi sana Haji kuwa ameoa na amepata mwanamke ambaye ni mtulivu, ana adabu na familia yake nzuri, na nafikiri ni wakati sasa hivi wanangu waondoke katika utoto waje katika dhamana walioibeba kwanza ya kitaifa. Wameamua ni wao wanaoana kama mastaa. Kwa hiyo magazeti mengi, televisheni nyingi zingependa zifuatilie habari ya ndoa yao itakavyokwenda. Wasituangushe sisi wazazi, kwa maana kwamba tunatarajia ndoa yao iwe mfano kwa vizazi vingine vinavyokuja na kwa watoto watakaokuja. Mimi naombea dua kila siku katika ibada zangu, nikihakikisha kama wafanye vizuri, na naamini sasa hivi watafanya vizuri kwa sababu wanapendana sana, na sio wakati wote Haji amekuwa hana dhamana. Haji ni kwamba anapenda kutania, anapenda maskhara, na ni umbile zuri kwa sababu anakuwa na rafiki wengi, wakati mwingine linamfanya hata mazingira yake yawe mazuri na familia yake.
Shukrani.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV, umemsikia hapa baba mzazi wa Haji Sunday Manara, mzee Sunday Manara, mzee mtoto wake, jinsi alivyolelewa, ushabiki wa Simba ulianzaje mpaka sasa amekuwa msemaji wa timu kubwa hapa nchini, Simba Sports Club. Naitwa Irene Kilangu, nyuma ya kamera ipo Asha Kabuga, na hii ni Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.